Badiliko la tatu, na kufundisha Mungu anayebadilisha. Ulione badiliko la tatu la Yakobo. Na kufundisha hivi, uwe na hamu na kiu ya kumtafuta kwanza huyo Mungu anayebadilisha kuliko kuhangaika na mabadiliko kwanza. Tafuta huyo Mungu anayebadilisha na ya kuonyesha katika uhalisia kwa Yakobo. Jamani, kama mtanielewa alafu mkayaishi haya, hamtakuwa watu wa kawaida. Badiliko la tatu, Mwanzo 35. Mwanzo 35 mstari wa kwanza anasema, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Sasa nenda mstari wa 6, tusome mpaka ule wa 12, tuone badiliko la tatu. Mstari wa 6 anasema, basi Yakobo akafika Luzu, yani huko Betheli, ulio katika nchi ya Kanaani, ndiyo Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Betheli, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Akafa Debora mlezi wa Rebeka, akazikwa chini ya Betheli, chini ya mwaloni, na jina lake likaitwa Alon Bakuthi. Mstari wa 9. Angalia sasa mstari wa 9. Mungu akamtokea Yakobo tena. Akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan Aram, akambariki. Baraka gani? Mstari wa 10. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako. Na nchi hii niliyowapia Ibrahim na Isaka nitakupa wewe na uzao wako baada yako, nitawapa nchi hiyo. Badiliko la tatu ni badiliko la jina. La kwanza baada ya kukutana na Mungu lilikuwa badiliko la rohoni, hofu ya Mungu, moyo wa ibada, moyo wa maombi. La pili, anapokutana na Mungu kwa njia ya ndoto, utajiri, mafanikio. La tatu, anapokutana na Mungu, jina kubadilishwa. Mungu ni Mungu anayebadilisha. Usitafute kwanza mabadiliko, mtafute Mungu anayebadilisha. Ukikutana na Mungu huwezi kubakia vile ulivyo. Kwa anabadilishwa hapa, anaitwa jina lake Israeli. Kwa nini Israeli? Manake nini Israeli? Mungu anambariki baraka ya jina, anamwita Israeli. Anasema akutana kwa akambariki. Akamwambia, kwa jina lako ni Yakobo, jina lako sio Yakobo. Baraka ilikuwa ni baraka ya jina. Israeli manake ni mwenye nguvu. Israeli manake ni mwenye uwezo. Israeli manake ni mwenye kushinda. Israeli manake aliye pamoja na Mungu. Israeli manake ni askari wa Mungu. Israeli manake ni mwana wa mfalme aliye pamoja na Mungu. Israeli. Kwa anapokea jina linalo, unajua jina linamtambulisha mtu, jina huwa linambainisha mtu, jina huwa linamtambulisha mtu. Kwa anapewa badiliko la jina kumtambulisha yeye atakavyokuwa, ni mwenye nguvu, ni mwenye uwezo, ni mwenye kushinda, ni mwenye anayekaa pamoja na Mungu, anayetembea na Mungu. Anapewa jina. Badiliko la tatu ni jina. Ukikutana na Mungu, jina lako litabadilika. Hata kama wamekuita yule mama kakanga kamoja, litabadilika. Hata kama wamekuita yule bwana si na nini na nini, jina litabadilika. Lakini ni hatua kwa hatua. Yalianza mabadiliko ya rohoni, yakaja mabadiliko ya mwilini, yanakuja mabadiliko sasa ya hadhi, ya jina, ya tabia, ya utambulisho. Yuko mtu anaelewa? Mabadiliko yanatengenezwaga Betheli na Mungu wa Betheli, lakini hayatengenezwi na Betheli yenyewe, anatengenezwa na huyo Mungu. Ndio maana Mungu kwenye kitabu cha Amos, turudi pale kwenye kitabu cha Amos, akamwambia msitafute Betheli, nitafuteni mimi. Maana yake usitafute badiliko kwanza, nitafute mimi ninayefanyaje? Ninayebadilisha. Tuangalie uwezo wa Mungu wa kubadilisha tunapotaka kufikia mwishoni mwa ujumbe huu, lakini nataka uangalie uwezo wa Mungu anayebadilisha, halafu ujiconnect na hiyo nguvu ya Mungu ya kubadilisha, nikiamini kwamba utatamani hatua zile tatu za mabadiliko ndani yako. Utatamani hatua ya kwanza mabadiliko ambayo ni hofu, ibada, Maombi. Hiyo lazima uitafute wewe mwenyewe nayo. Amen. Usitamani kwanza ng'ombe na kondoo, tamani kwanza ile hatua ya kwanza. Sasa nikuonyeshe uwezo wa Mungu wa kubadilisha kwenye kitabu cha Amos. Kwenye kitabu kile cha Amos tulisoma sura ile ya 5, tusome mstari wa 8 na wa 9. Haleluya. Mstari wa 8 tunaangalia uwezo ama nguvu za Mungu za kubadilisha. Mstari wa 8 na wa 9 anasema hivi: mtafuteni yeye afanyee Kilimia na Orioni, na kukigeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi, na kuufanya mchana kuwa giza kwa usiku. Yeye ayaitaye maji ya bahari na kuyamwaga juu ya uso wa nchi, Bwana ndilo jina lake. Narudia mistari hiyo mitatu miwili. Anasema mtafuteni yeye afanyaye Kilimia na Orioni, na kukigeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi, na kuufanya mchana kuwa giza kwa usiku. Yeye ayaitaye maji ya bahari na kuyamwaga juu ya uso wa nchi, Bwana ndilo jina lake. Mstari wa 9, yeye aletaye uharibifu wa ghafla juu yao walio hodari, hata uharibifu uipate ngome. Sana sana niko kwenye ule mstari wa 9, wa 8. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 8. Mstari huo wa 8, mtumishi wa Mungu, yako mambo makubwa matatu yanayoonyesha uwezo wa Mungu wa kubadilisha, yanayoonyesha nguvu ya Mungu ya kubadilisha. Maana ujumbe wetu, usitafute kwanza badiliko, mtafute Mungu anayebadilisha. Lakini huwezi kumtafuta Mungu anayebadilisha kama hujajua uwezo wake wa kubadilisha. Nataka nikuonyeshe uwezo wa Mungu wa kubadilisha kwenye mstari wa 8, ili umtafute kwa moyo wako wote huyo Mungu mwenye uwezo wa kubadilisha. Jambo la kwanza anasema mtafuteni yeye afanyaye Kilimia na Orioni. Hiyo ni pointi ya kwanza. Kilimia na Orioni ni nini? Hizi ni nyota zinazohusika na nyakati na majira. Utakumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, wakati Mungu yuko kwenye uumbaji akasema akaweka mianga mikubwa na midogo kwenye anga, si ndio? Alafu akaweka na hizo nyota, akasema ziwe ndio dalili za majira na miaka na siku. Anasema yeye ndio amezifanya hizo nyota za Orioni na nini na Kilimia. Anasema mtafuteni yeye afanyie Kilimia na Orioni. Maanake mtafute huyo Mungu anaweza kudili, anaweza kushughulika na nyakati zako na majira yako. Unajua, usipokuwa na ufahamu wa rohoni, yanawezekana majira yako ya kufanikiwa yamefika, lakini kwa sababu hujui kudili na Mungu ukajikuta umekaa pale pale, nyakati zako zikawa zimepotea. Lakini yuko Mungu anayeshughulika na nyakati. Unajua, usipoelewa vizuri, unaweza kuwa wakati wako wa kuoa ukolewa umefika, lakini hujui kudili na wakati wa Mungu, hujui kutembea na wakati wa Mungu, kwamba Mungu anayeshughulika na nyakati ukashughulika naye. Kumbe huyo Mungu ndio amefanya nyakati Orioni na Kilimia zinazoshughulika na majira na nyakati. Wewe ukawa umekaa tu, nyakati zikaenda, majira yakapita, ukasema mbona siolewi, ukasema mbona sioi. Kumbe nyakati zako zimepita. Nyakati zako za kufanikiwa unaweza kama hujui zimefika, lakini kumbe yuko mtu kazuia, ukasahau kwamba yuko Mungu aliyeshughulika na Orioni na nini na hiyo Kilimia, ambayo ndio zinazo guide, ndio zinazoendesha, ndio zinazosukuma majira na nyakati. Nasikia nikwambie mtumishi wa Mungu, unaposoma kitabu cha Zaburi sura ya 31 mstari wa 15 pale liko neno linasema hivi: nyakati zangu ziko mikononi mwako e Bwana. Maanake majira yangu yako mikononi mwako e Bwana. Sasa kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu ndiye anayeshughulika na Kilimia na Orioni, amezifanya yeye. Kwa nyakati za kwangu na nyakati za kwako na majira ya kwangu na majira ya kwako yako mikononi mwa Mungu. Kwa usipoweza kudili na Mungu sawa sawa, usipoweza kuwa na ufahamu sawa sawa kwamba yuko Mungu anayefanya hiyo Kilimia na Orioni, wewe ukaanza kushughulika tu na kuoa kuolewa, lakini usishughulike na huyo Mungu mwenye hizo nyakati. Wewe ukashughulika tu na Mungu, biashara mtaji, maandazi yanakauka, chapati zinakauka, ukashindwa kushughulika na Mungu ambaye anadili na nyakati za kuinuka, nyakati za kuinuka, ukashindwa kudili naye. Danieli sura ya 2 mstari wa 21a anasema hivi: yeye hubadili, yeye hubadili nini? Nini?
Yeye hubadili nini? Kwa nini? Ndiye aliyefanya Kilimia na Orion. Anaweza kubadili majira na nyakati ulizomo.